Mwanamichezo, hawa ni Simba ambao wanafanya mazoezi yao ya mwisho kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa AFL African Football League dhidi ya Al-Ahly kutokea Misri. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni Al-Ahly na haya ni mazoezi ya mwisho. Ukiangalia picha ya ng'ambo hapo kupitia Mpenja TV unamuona Aishi Salum Manula akiwa tayari amerejea mazoezini na anashiriki mazoezi haya ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maswali ni mengi, atacheza ama nafasi ya kucheza kwake itakuwa ngumu, mimi na wewe hatufahamu. Tusubiri patakapokucha kwa majaliwa wa Mwenyezi Mungu utaona nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo huo dhidi ya Al-Ahly kutokea Misri. Wekundu wa Msimbazi wanapasha hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa, na hilo ni jopo la magolikipa kwa mbali. Unaona picha ya ngavu kabisa, wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi ya kutrot moja na mbili kwa ajili ya kuweka misuli sawa na kuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa kesho wa AFL dhidi ya Al-Ahly kutokea Misri. Dimba limekaa vizuri, pitch ya kijani na tayari uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao Afrika nzima macho na masikio yote yatakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea. Taarifa na matukio yote utapata kupitia Mpenja TV yenye uhakika na ubora wenye hadhi ya kimataifa. Hawa ni Simba kwa ukaribu kabisa, ukiwa unaona wachezaji hapa wakiwa wana trot mazoezi mepesi mepesi. Yuko hapa Zimbwe Junior, Mbavu Kunesa, Shomari Salum Kapombe, William Somba Onana, yuko pia Enoch Inonga Baka Varane akiwa amerejea kwenye kosi baada ya kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kunako dimba la Uhuru Dar es Salaam, lakini tayari amekwisha kurejea. Kwa idadi ya magolikipa unaona akiwa timilifu hapo Ali Salum, Ayub Lakred, Aish Manula pamoja na Hussein Abel. Simba hao mazoezi ya mwisho. Tizama hapa namna ambavyo wanakamilisha utaratibu huu mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Mpenja TV, naitwa Diego, picha ya Justin Kasimba, hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Makipa watano. Unaye mbona anataka sana wewe bwana, kwa sababu
Anajikuta umoni.
bwana kidogo.
Ukitaka kuona maisha magumu kwenye game hapo, Manula anaongea na kina Ali.
Out kuanzia mzunguko, viti vya orange na viti vilivyosalia ikiwemo VIP pamoja na platinum. Hiyo inakupa taswira ya kuwa wanasimba wamependezwa na kile ambacho imekuwa ni proud kwa upande wao michuano hii kuanzishwa Afrika, lakini kupigwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo nakupa taswira kubwa. Ni klabu 8 tu katika ukanda huu wa Afrika ambazo zinashiriki michuano hii kama ulivyozifahamu.
Kesho dhidi ya mwenyekiti wa Yanga kesho. Kwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Afrika. Kesho kwenye mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa Kikosi cha wanasimba Aishi Manula kwa mara nyingine mazoezi kuonekana tayari mara mwingine tena sehemu nyingine yoyote kesho ataweza kukaa vizuri. Mchezo wake wa mwisho ni mchezo wa alicheza kwenye mchezo wa kirafiki na alipia.
8 ni Ambao wako tayari kwa ajili ya kuipa furaha Afrika. Na nikukumbushe tu kwamba dimba la Benjamin William Mkapa Dar es Salaam muonekano ndio kama hivyo ambavyo unaona mabango yakisoma African Football League, michuano mikubwa kabisa na kwa mara ya kwanza inafanyika katika bara la Afrika. Kwa mara ya kwanza inafanyiwa uzinduzi katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam. Ni fahari iliyoje, lakini pia ya kujivunia kwa Tanzania michuano hii kuletwa hapa. Mpaka sasa nikukumbushe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.